Uko kwenye mahusiano feki na umegundua uko kwenye mahusiano feki, huna haja ya kuendelea kupoteza muda, kwa sababu muda haumsubiri mtu hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Time will never wait for you. Muda unakwenda, siku hazigandi, unabadilisha umri, unazidi kuzeeka. Ni vizuri utumie muda huu kujenga mahusiano yako. Mtu awaye yoyote asidharau ujana wako. Hakikisha ujana wako unakuwa kielelezo. The way you date iwe kielelezo. The way unajiheshimu iwe kielelezo. The way unampenda Mungu katika mahusiano yako, unamtanguliza Mungu katika mahusiano yako iwe kielelezo. Usitamani kuconform. Shida ya vijana wengi wa sasa hivi, they want to date the way other people date. Let me tell you, strive to be unique. Strive to be different. Acha mahusiano yako yawe tofauti na watu wengine. Sio kwa sababu kila mtu anafanya kitu fulani wewe unafanya. Amua kuwa na mahusiano mazuri. Ngoja nikwambie, you will never regret. You will never regret. Hakuna mtu ambaye ameamua kukaa njia ya Mungu aka regret. Never. Watu wanaweza wasikuelewe, wanaweza wakazungumza kuhusu wewe, lakini you will never regret. Bwana Yesu asifiwe sana. Usisahau the way unavokuwa mfano mbovu kwa watu wengine, the way unavokuwa mbovu kwako mwenyewe. When you fail to be your own personal leader, unaacha legacy kwa watu wanaokutazama. Kuna watu wanakutazama kama binti ambaye umefanikiwa kwenda chuo kikuu, kama binti ambaye una aspire nice career. Wanakutazama, they want to be like you, they want to be like you brother. Lakini you fail them kwa sababu ya namna unavyofanya maisha yako. The way you make decisions, the way you make choices. Mara nyingine unakuta binti mwingine, binti yuko smart, mzuri, a sexy lady, looks so smart. Unaona kabisa huyu binti kuna utukufu. Alafu akitokea kijana anayempenda, unamdharau na yule binti kabisa. Maana kijana mwenyewe unashindwa kuelewa, huyu kijana kapata wapi hata comfort la kumtongoza huyu dada. The boy is hooligan. Unaona kabisa kijana hana mbele wala nyuma, lakini binti ndio kafa, kaoza, kafika Kigoma mwisho wa reli, hasikii, haambiwi, amefunga macho, bandama, ini, kila kitu. Hasikii kabisa. Hata mtu yote amshauri, hasikii kabisa. Yuko tayari kubadilisha chuo, kanisa, wazazi just because of this guy. Ole wao wenye macho lakini hawaoni, masikio lakini hawasikii. Look and open your eyes and see the reality.